Nyingi kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki ambao wamepoteza jamaa zao katika ajali ya barabarani iliyotokea jana tarehe 28 kule SAME. Mabasi mawili yaliyokuwa yamebeba abiria yamegongana na kuwaka moto katika eneo la Sabasaba, kata ya SAME mjini, wilaya ya SAME mkoani Kilimanjaro, na tumepoteza wenzetu. Tulikuwa na taarifa ya watu 37 mpaka asubuhi leo, lakini mpaka mchana huu nilikuwa naongea na mkuu wa mkoa, tumepoteza Watanzania wenzetu 38 na wengine 24 wameumia katika ajali hii na wanaendelea kupata matibabu katika hospitali zetu za KCMC, hospitali ya Mawenzi na hospitali ya SAME. Tuwaombee majeruhi wapone haraka, lakini tunaungana na familia zote kuwapa pole. Mheshimiwa Rais ameshatoa salamu za pole kwa familia zote zilizokutwa na msiba huu mkubwa. Mwenyezi Mungu aziweke roho za marehemu wote mahali pema peponi. Amin. Lakini pia naomba kutumia nafasi hii kuendelea kukumbushana na wenzetu tunaotumia barabara na tunatumia vyombo vya usafiri barabarani, tuendelee kuzingatia sheria na taratibu za usalama barabarani. Ajali zinaua, ajali zinaacha ulemavu, ajali zinasababisha yatima na ajali zinarudisha nyuma uchumi wa nchi. Ni vizuri kila mmoja akawa makini unapotumia chombo cha usafiri, chombo cha moto, endesha kwa umakini. Kama chombo kina hitilafu usikiendeshe. Tunafahamu baadhi ya madereva wanashinikizwa na matajiri wao kuendesha vyombo visivyokuwa katika hali nzuri. Mkiwa na taarifa hizo, toeni taarifa kwenye vyombo vya serikali. Hatutakutaja, lakini tutachukua hatua ili gari unayoiendesha itengenezwe vizuri, na pale penye kuchukuliwa hatua kwa mmiliki anayekushinikiza uendeshe chombo cha usafiri kikiwa na kasoro, tutachukua hatua. Tushirikiane ndugu zangu, kwa sababu roho za watu 38 zilizopotea hawa hapa, tumepoteza nguvu kazi ya nchi, tumepoteza wapendwa wa nchi, tumesababisha yatima, tunasababisha shida kubwa kwa watu ambao wamepoteza jamaa zao. Kwa hiyo kila mmoja ni vizuri akaona swala la ajali ni swala lisilokuwa la kawaida, na kila mmoja tushirikiane kukomesha ajali za barabarani. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, kama nilivyosema mwanzo, leo tumekutana hapa.